Mbele mshuhudie habari ya hiyo ndizi hiyo. Hiyo ndizi na habari kubwa, na haya tunayofanya hapa yana ushahidi wake. Inakwenda kusachi maradhi katika mwili na inakwenda kutoa maradhi hayo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja ashike ndizi yake mkono wa kulia ili tuone maajabu ya hiyo ndizi inakwenda kufanyika nini kupitia dua amekuja kuiomba kijana wenu mpendwa kabisa Sheikh Samiudini anakwenda kuongoza dua ya ajabu katika viwanja hivi, alafu ukashuhudie balaa linalokwenda kutokea katika maeneo haya insha Allah. Kila mmoja akamate ndizi yake mkono wa kulia, sihitaji kelele. Na kama umekuja na ndizi ya ndugu yako yoyote yule, umetokea naye maeneo mbalimbali, wallahi mshikie ndizi yake, mtilie nia insha Allah, insha Allah, halafu utampelekea ndizi hiyo na yeye aende akale. Ushuhudie habari za ndizi. Ndizi ni tiba. Naomba tusikilizane Waislamu, tukae kimya sasa, kila mmoja ashike ndizi yake mkono wa kulia ili tumlete shekhe inshallah. Na hapo watoto vijana, naomba mchuchumae chini. Hebu hapo chini kidogo, kaa chini kabisa. Kaa chini kabisa. Kaa chini kabisa kwa watoto, kaa chini. Kaa chini inshallah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu, kunja ngumi, tikisa kidogo, kohoa kwa kurekebisha koo. Takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Sallallahu ala Muhammad. Naomba tukae kimya, mnisikilize sasa. Asiongee mtu, usikilizeni maelekezo. Jana watu wengi wamepiga simu mpaka saa 8 usiku. Kilichokuwa kinawasumbua ni kitu gani? Kuto kusikiliza maelekezo. Kuna mtu amedondosha funguo, aje achukue hapa hii, kama ya gari gari vile. Funguo hii hapa hii ya bodaboda inafikiri eh? Sasa mzee, tungechukua ile bodaboda tena ikabala inshallah. Mungu akujalie kijana aliokota funguo na mwenyewe tayari kaishapatikana. Jana sijalala, nimesumbuliwa mpaka saa 8 usiku wallahi. Mpaka mke wangu ananiuliza sasa majukumu leo hatufanyi leo. Nikamwambia acha tuwasikilize wananchi. Kwa nini? Nisikilizeni sasa, acheni kupiga kelele. Tatizo hamtaki kusikiliza, alafu baadaye tutasumbuana kwenye simu. Jana kupitia maji mliopewa jana, kuna wengine mashallah wameinua mikono alhamdulillah, lakini pia kuna wengine hawakuelewa maelekezo. Wengine tuoge maji kwenye maji ya moto, wengine si ya baridi, wengine shekhe, nimechukua mengi nioge siku ngapi, wengine kadha wa kadha, basi ikawa ndio hivyo, kwa sababu hamtaki kusikiliza maelekezo. Kwa hiyo chukua ile maji kama ni mengi kwenye chombo kikubwa, unaweza kuoga hata siku 7 ili nuru ipatikane katika mwili wako vizuri kabisa, wala yana tabu. Kama ulichukua kidogo, ndio nikasema jana, unaweza ukaoga mara moja tu. Acheni kuongea ongea, sikilizeni, baadaye hatutaki kuulizwa ulizwa. Habari za jana zimekwisha, tunakuja habari za leo. Leo tunakwenda kuingia kwenye dua ya ndizi. Waislamu, ya ndizi iliyoshika leo inakwenda kuondosha matatizo katika mwili wako. Na tukasema jana, kama una ndugu yako ni mgonjwa wa miaka mingi nyumbani huko, na yeye mbebe ndizi yake, utamtilia nia hiyo ndizi, utaitilia nia. Baada ya kutia nia kwenye ndizi hiyo, tumeelewana vizuri eh? Baadaye utampelekea na yeye akale, lakini hiyo ndizi utakayotia nia wewe, hiyo utakula hapa hapa, na utakapokula tu, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwenye kutapika hapo mtaona hapa, kwenye mashetani mtaona hapa, kwenye vitu gani sijui anatembea vitu vinatembea mwilini kwako utaona hapa, aidha upande mmoja huo unauma sana utaona hapa, na mambo kadha wa kadha wa kadha tutayashuhudia hapa katika viwanja hivi. Mimi sitaki nipoteze muda.
Nihitaji utulivu sasa. Kina baba utulivu, kina baba utulivu na kina mama utulivu. Lakini pia kina baba tungechuchumaa ingekuwa vizuri zaidi. Hebu tukaeni Waislamu, tukaeni. Tunakuja kumwomba Mungu. Na dua hizi zinazofanyika za watu wengi. Sasa tunaingia kwenye dua. Kabla tujaingia kwenye dua, naomba kila mmoja aishike hiyo ndizi yake mkono wa kulia. Na kama umeiacha ndizi umekula hasara. Kama umepuuza leo kupata ndizi, mtoto wa nani jamani achukuliwe huyu? Mamake jamani hayupo huyu? Haya basi, mama kibakuli nyamaza. Ashikwe mtoto, kuna hatari kubwa leo hapa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni la ilaha illa Allah. Waislamu, saa 11 kasoro dakika 17. Namleta shehe. Kina mama mliosimama, naomba mkae chini. Mama zangu, kila saa tunaongea haya, kaeni chini. Na watoto mwache kuongea, ili leo tukubalie hii dua yetu, tukubaliwe sisi sote. Leo ni siku gani? Siku Alhamisi, leo siku kubwa. Ili leo tukubaliwe dua yetu. Kabla sijamleta shekhe asimame kwenye viwanja hivi afanye dua kubwa siku ya leo. Kabla hatujaianza dua hii, Mtume anasema tibu maradhakum bisadaqa, yatibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na sadaka yetu ya leo tulisema ili Mwenyezi Mungu afungue majambo yetu. Leo tuna shida nyingi na matatizo mengi. Leo pesa zote zinazokusanywa hapa atakabidhiwa imamu hapa hapa, na zitahesabiwa hapa hapa, na zitatangazwa hapa hapa, na zitaingizwa kwenye akaunti ya mfuko wa msikiti. Tusemeni inshallah, ili Mwenyezi Mungu afurahi, mimi na wewe majambo yetu yaende vizuri. Mnasemaje Waislamu? Mnasemaje? Imamu anakuomba njoo hapa, imamu wetu wa msikiti, naomba tafutiwe mfuko kwa ajili ya sadaka inshallah. Ili Mungu atukubalie leo dua yetu biidhnillah. Kaa pale imamu, kaa pale shekhi wangu. Hizi sadaka zinazoshangishwa hapa zinabaki hapa kwa ajili ya maendeleo ya msikiti wetu, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kama nilivyosema jana. Mwenyezi Mungu inshallah alifanya kaburi la baba yangu liwe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Sema amin. Imamu ya kwangu hii nimekuwa ni mtu wa kwanza inshallah. Wakati unakuja tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, hii sadaka hii na hii dua inakuwa kusomwa, Allah tengeneza majambo yangu, nenda kaondoshe matatizo yangu, uone miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Tusimame tuanze kwanza kina baba, alafu kina mama watafuata, tusichanganyike hapa. Lete sadaka yako, tia nia yako, ilete kwa ajili ya msikiti wa Allah. Una 10,000, una 30, una 50, una shilingi 5,000, una shilingi 2,000, una shilingi 1,000. Hebu simama Muislamu wewe kwenye dua kubwa ya leo, lete hapa kwa imamu wetu inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah atupokelee dua yetu, kwa sababu leo tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu aondoshe matatizo na maradhi tuliyokuwa nayo. Kina baba tuje mara moja, wote tusimame, tuje mara moja. Kina baba tuje mara moja, tuokoe muda, muda umekwenda. Tuokoe muda, muda umekwenda, tuingie katika dua. Kila ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, simama wewe, lete kwa ajili ya msikiti wetu. Huu ni msikiti wetu, lazima tuutolee sadaka kwa ajili ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba leo ni siku ya Alhamisi, watizame hawa kina baba wanasimama, wanakuja kutoa sadaka zao. Ya Rabbi, kwa ajili ya nyumba yako, wana shida zao, wana matatizo yao, wana majambo yao. Ya Rabbi, wakidhie haja zao. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako ya Ilahi ya Karim. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa Qur'ani al-Karim. Ndugu zangu, tutoe na noti, sio mia mia tu, tutoe na noti, tumkabidhi Mwenyezi Mungu, zikafanya kazi ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala, tukaona miujiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, watizame waja wako hawa, ni kina baba hawa, vijana hawa, wazee wetu hawa, wanasimama wanakuja kutoa sadaka zao. Ya Rabbi, tukubalie dua yetu leo.
Tuna shida mbalimbali, tuna matatizo mbalimbali, tuna maradhi mbalimbali. Allah, tunakuomba kwa utukufu wa Qur'ani al-Karim, ya Rabbi, tunakuomba Ilahi, kila aliyosimama akatoa sadaka yake kwa ajili ya nyumba yako Allah, tunakuomba mjalie kila la kheri na muondoshee kila la shari, ya Ilahi ya Karim, kwa utukufu wa Qur'ani, ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba ya Arhamar Rahimin, ya Farij al-Hammi wa ya Kashif al-Ghammi, farij anna ya Allah. Simama kina baba, tuje kutoa sadaka mara moja inshallah. Simama Muislamu, toa sadaka. Hizi pesa zinabaki hapa kufanya kazi ya msikiti wa Allah. Kheri iliyoje, neema iliyoje, kheri iliyoje ndugu yangu katika imani. Kina baba wote waje hapa inshallah, pia na watoto wote wa kiume. Simama na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kilete mara moja, tuingie katika dua. Tufanye haraka inshallah, tufanye haraka inshallah, tufanye haraka. Hapo tu sote na maza kuomba cheche, hakuna kumwomba Mungu cheche. So mnamuomba Mungu cheche. Oh, namuomba Mungu cheche. Haya inshallah, zamu ya kina mama. Najua kina mama wanafanyaga vita kubwa. Zamu ya kina mama, unapokuja tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba niondoshe matatizo yangu ya usiku na mchana. Allah, tunakuomba watizame kina mama hawa, wanasimama wanakuja kutoa pesa kwa ajili ya msikiti wao. Mwenyezi Mungu atengenezee majambo yao. Ya Rabbi, wakinge na maradhi aina mbalimbali, chuki na fitina za usiku na mchana. Ya Rabbi, tunakuomba ya Allah. Ya Rabbi, kina mama wanasimama wanakuja kutoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu wakubalie dua zao leo. Ya Rabbi, tunakuomba hizi pesa zinakwenda kufanya kazi ya msikiti wako. Allah, tunakuomba ya Allah, ya Karimu ya Allah, ya Hananu ya Allah. Ya Rabbi, watizame waja wako wanakuja kutoa sadaka. Ya Rabbi, wajalie kila la kheri, kila anasimama akatoa sadaka yake. Ya Rabbi, mjalie kila la kheri, muondoshe kila la shari. Ya Rabbi, tunakuomba ya Allah, kwa utukufu wa Qur'ani al-Karim. Ya Rabbi, watizame waja wako hawa wanasimama wanatoa sadaka zao. Ya Allah, tunakuomba wajalie kila la kheri. Ya Rabbi, watizame kwa jicho la huruma. Allah amekujalia shilingi 10,000, Allah amekujalia shilingi 5,000. Hebu simama, toa sadaka wewe, sadaka ni kafara. Simama ndugu yangu Muislamu, wewe njoo toe sadaka, njoo toe sadaka. Simama, lete sadaka wewe kwa ajili ya Allah. Simama, toa sadaka kwa ajili ya Allah. Simama ndugu yangu, Mungu anakuona, Mungu anakutizama, Mungu anakuangalia. Simama ndugu yangu, simama baba yangu, simama baba yangu, simama mama yangu, njoo toe sadaka kwa ajili ya Allah. Na tunaingia kwenye dua kubwa siku ya Alhamisi leo. Mwenyezi Mungu atuone, tuna dhiki, tuna shida, tuna matatizo, tuna maradhi, tuna majambo ya aina mbalimbali. Ya Rabbi, anatuona leo siku kubwa hii. Allah, watizame waja wako hawa. Ya Rabbi, ondoshe maradhi ya usiku na mchana, wakinge na vifungo vya usiku na mchana. Allah, tunakuomba jalia nuru na kheri katika mji wetu. Ya Ilahi, tunakuomba ya Allah, ya Subhana ya Allah, ya Karimu ya Allah, ya Hannan ya Allah, ya Muiz ya Allah, ya Muhyi ya Allah. Kila simama akatoa pesa yake, Allah mjalie kila la kheri, mzidishie zaidi ya hicho alichokitoa. Ya Rabbi, muondoshe maradhi aliyokuwa nayo, muondoshe shida alizokuwa nazo, muondoshe matatizo aliyokuwa nayo yeye na familia yake. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Watizame kina mama wanakuja kutoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, waondoshe kila la shari, waondoshe matatizo ya usiku na mchana. Ya Rabbi, watizame kina baba wanakuja kutoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu nenda kawakidhie haja zao, waondoshe matatizo katika familia zao. Ya Rabbi, tumuombe nani kama sio wewe? Allah, tunakuomba wewe. Allah, tunakuomba wewe. Allah, tunakuomba wewe. Ya Rabbi, tusaidie. Ya Rabbi, tusaidie. Ya Rabbi, tusaidie. Sisi ni waja wako tena madhaifu. Allah, tujalie kila la kheri, tuondoshe kila la shari. Ya Allah, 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 ya Karimu ya Allah, bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alitoa sadaka yake Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri. Ya Rabbi, mzidishie zaidi ya hicho alichokitoa. Kama riziki zake ni ngumu, ya Rabbi mfungulie. Mwenyezi Mungu, kama hana kazi apate kazi. Allah, kama ana magomvi katika familia ondosha magomvi hayo. Ya Rabbi, tukinge na wanga na wachawi kupitia sadaka walizotoa Waislamu hawa. Allah, tunakuomba ya Rabbi, wewe ndio mfalme, wewe ndio mfalme, wewe ndio jabari, wewe ndio jabari, hakuna jabari ni wewe ya Rabbi. Kila alitoa sadaka yake.
Kwa ajili ya msikiti wako. Mwenyezi Mungu nenda katengeneze majambo yake, nenda kafungue majambo yake, nenda kaondoshe maradhi yake, nenda kaondoshe matatizo yake. Allah tunakuomba, ya Karim, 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 ya Karim. Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba, tujalie kila la kheri na tuondoshe kila la shari birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
والحمد لله رب العالمين.
Watoto sogeeni nyuma, mnazidi kuubana uwanja. Na nyinyi wa kike kumwache njia hapo. Wote rudini nyuma, alafu kaeni chini. Kaeni chini mtulie. Kaeni chini mtulie inshallah. Kaeni chini. Sasa baada ya sadaka, na wale ambao hawajatoa waje watoe inshallah. Maana ukitoa sadaka ndio dua inakwenda moja kwa moja kwa Allah. Yaani waliotoa sadaka wataona maajabu ya hii dua ya leo ya Alhamisi. Wataona ajabu kubwa. Hapo sadaka zenyewe zinakwenda kufanya kazi ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Hizi pesa zinabakia hapa hapa zikaujenge msikiti wa Allah. Mwenyezi Mungu anakuangalieni nyinyi Waislamu. Kwa kitendo cha kutoa Allah anakupeni, Allah anakwenda kufungua. Lete sadaka yako ndugu, muda umekwenda. Tumlete sasa Sheikh inshallah aje kuingia kwenye dua. Ni saa 11 kasoro dakika 7. Muda wa Sheikh huu kuja kuingia kwenye dua biidhnillah subhana wa maulana inshallah. Lete sadaka yako baba, lete sadaka yako mama, tuje kumkabidhi Mwenyezi Mungu dua yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atengeneze majambo yetu biidhnillah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lete sadaka yako, tia nia wewe. Wenzenu wengi wamefanikiwa kwa kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tena zikaenda kufanya kazi ya misikiti yao wenyewe. Kupitia siku kubwa ya leo Mungu anakwenda kuonesha maajabu makubwa biidhnillahi subhana. Nakuelewa mwenyekiti kabisa. Allahu akbar. Naosha kwa kako ndo mkutu sasa. Haya, tuje mara moja inshallah tumalizie. Lete sadaka yako inshallah. Tia nia mara mwisho, lete sadaka yako. Hizi pesa zinabaki hapa, zinafanya kazi ya msikiti wa Mwenyezi Mungu hapa. Msikiti na matatizo hii. Kitendo cha kuboresha nyumba za Allah, Mungu anafurahi. Mungu anafurahi. Kila aliyetoa Mwenyezi Mungu amzidishie, tuseme ni amin. Mungu amfungulie majambo yake, tuseme ni amin. Na hili zoezi inshallah tutaendelea nalo hapa. Inshallah imamu utakaa na watu wako muhesabu hapo taratibu taratibu. Maana wengine wanaweza kusema pale imepatikana milioni 10, kumbe mia mia kibao zimo. Sije mkamkaba bure imamu wa watu huyu. Maana Waislamu watukawii. Inshallah kila aliyetoa Mungu amjalie kila la kheri. Naomba tutulie sasa. Nimesema upande huu tukae chini hapa. Tukae chini. Alafu wewe bwana una rekodi hapo vizuri eh? Huo mkanda wa hakikisha na upata huo. Umeelewa vizuri ndugu yangu eh? Tukimaliza mkutano inshallah chukua vizuri kote kule, chukua ili makao makuu tukirusha kule kwa Amiri Sheikh Al-Habibu Mazinge aweze kuona kwamba kazi ya Mungu inaendelea vijijini, kazi ya Allah kama walivyotuma viongozi wetu inaendelea kama kawaida. Chukua vizuri kwa utaratibu wa kuwa mkanda na uhitaji huo inshallah. Jamani, Sheikh Samiuddin njoo. Asiongee mtu. Kweli. Sheikh Samiuddin njoo. Utakaa leo eh? Inshallah. Anasema leo nataka akae kidogo kwa sababu alifanya dua kubwa sana hapo nyumbani leo asubuhi. Kijana wenu ndio huyu. Tumekwisha mleta hapa mbele aje kufanya sasa dua. Aje kufanya nini? Hii dua haihitajiki mtu yoyote kuongea. Kina mama tuwatulize na watoto wetu, tusiongee. Tunamwomba Mungu. Sasa Mungu wakati anaomba haiwezekani watu wanaongea ongea. Maajabu ya dua hii, jambo la kwanza, wakati anasoma hiyo dua, wewe utachukua ndizi yako hiyo ilivyo, utaisogeza karibu na mdomo, usile. Halafu naomba hapo ulipo ile ndizi ambayo umekusudia kula hapa kwa ajili ya kwenda kusachi maradhi, imenye kidogo hapo juu, ikae wazi, imenye kidogo, kila mmoja amenye. Usiongee na mtu, sijaruhusu kuongea mtu.
Imenye hapo juu, imenye kidogo ikae wazi ili dua ipate kuingia hapo vizuri. Imenye tu kabisa, imenye vizuri, imenye hapo. Ila yule ndugu wako ambaye utampelekea nyumbani usiimenye, iache kama ilivyo, utaitilia nia. Mama uliosimama hapo, naomba ukae chini. Haturuhusu watu kusimama muda huu, ni muda wa dua. Saa 11 imeshafika, hii muda wa dua. Tayari eh? Ushamenya, sogeza karibu na mdomo, isogeze karibu na mdomo, usile mpaka shekhe atakapokuambia sasa kula. Muda wa kula ukifika utaambiwa kula. Tumeelewana uzuri eh? Naomba wote mseme haya maneno, yaseme yanapiga kwenye hiyo ndizi, yaani ule upepo upige kwenye hiyo ndizi, uwe serious. Mungu anakwenda kuondosha matatizo na majanga tuliyokuwa nayo biidhnillahi subhana wa maulana. Semeni bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hayo maneno yasemee kwenye hiyo ndizi. Tumeelewana uzuri eh? Tusemeni bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahumma ya jabbaru tajabbarta bil jabbari
Allahumma ya Jabbar tajabbarta bil